Basi ndugu wapenzi, karibuni tena katika awamu hii tuweze kuwa pamoja tunapojikumbusha juu ya imani yetu na hasa jinsi ya kumfanya mmoja kuwa Mkatoliki au jinsi ya kumwingiza mtu katika Ukristo. Basi tuombe tuweze kuwa pamoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya kila mmoja wetu, kwa zawadi ya imani. Umetupa mapaji yako tuweze kukujua, kukupenda, kukutumikia na ili mwishowe tuweze kuja kuishi nayo huko mbinguni. Tunakuomba tukinyenyekea kwako na kwa huruma yako utujalie msamaha wa dhambi zetu, kwa kuwa sisi ni wadhaifu na wenye dhambi, tunakukosea kila wakati. Hivyo basi twakuomba utujalie huruma yako na msamaha wako. Tunapoanza sehemu ya mafundisho, twakuomba Roho wako Mtakatifu atushukie, awe nasi na awe mwalimu wetu tunapoanza hadi tamati. Tunaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu wapenzi, tujumuike pamoja tuangalie sehemu hii ya jinsi ya kumwingiza mtu katika Ukristo na jinsi tunavyostahili kumsaidia mwenzetu anayetaka kujiunga na Ukristo wa Katoliki kwa njia ya imani. Jambo la kwanza, wakati wote tunapopata mmoja ambaye anaomba kujiunga nasi katika imani ya Katoliki, anayetaka kujiunga na Ukristo, lazima tumshirikishe katika maongezi, mawaidha ya kumweleza umuhimu na maana ya kushiriki imani hiyo ya Kikatoliki. Baada ya yale mazungumzo na mawaidha, tumpe nafasi pia huyo mtu aweze kuweka itikio lake au uamuzi wake, haamue kuwa Mkristo Mkatoliki, mfuasi wa Yesu na Mungu kwa imani ya Kikatoliki. Akisha kuamua kujiunga na imani ya Kikatoliki, tunachukua hatua ya pili ya kumwelekeza sasa kwa matayarisho, kuanza kumwandaa kujiunga na imani ya Kikatoliki. Na hapo ndipo sasa tunarudi katika maandiko matakatifu, tuangalie jinsi Yesu alivyowatuma mitume wake baada ya kukamilisha kazi yake hapa duniani, alipokuwa anarudi mbinguni kwa Baba. Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 19 hadi 20. Maandiko yanatuambia Yesu aliwatuma mitume wake akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maagizo yote niliyowafundisha. Nami nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Yesu anawatuma mitume wake baada ya kukaa na wao, kuwafundisha na kuwaandaa na kuwatuma kwenda kufundisha imani ya Kikatoliki.
imani ya Kikristo kwa watu wote, kwa mataifa yote na katika ulimwengu mzima. Na wale watakayopokea yale mafundisho wawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na zaidi ya yote wawafundishe kushika maagizo yote aliyowapa, naye hata waacha kamwe, hatakuwa na wao hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo hatua inayofuata sasa ni kuweka yule mtu katika mafundisho jinsi Kristu alivyoagiza kwa mitume wake alipokuwa anawatuma. Yule anayetaka kuwa Mkristu kwanza anaingia katika mafundisho, aelezwe juu ya hiyo imani, juu ya yule Mungu tunayemwongelelea, anayetaka kumkubali, kumfuata na kumfanya kuwa kama rafiki yake, kama tegemeo la maisha yake. Na katika mafundisho haya tunaenda hatua kwa hatua kumweleza Mungu ni nani, jinsi Mungu alivyojifunua kwa mwanadamu. Kwanza, katika hatua ya kwanza, Mungu anajifunua kwetu kama muumba wa vyote vilivyo hai na visivyo na uhai. Mungu ndiye muumba wetu, mwenye uwezo, mwenye enzi, asiyeshindwa na lolote, asiyetegemea chochote katika utendaji wake. Na huyu Mungu ndiye anayetushikilia katika maisha haya, ndiye anayetupa nafasi ya kuishi kila siku, kumtumikia katika nyadhifa mbalimbali, katika ngazi mbalimbali, katika kazi mbalimbali pia.